Karibu sana mshikaji wangu on the building, nazungumzia KGTV, we live right now and we pull up, au sio? Yes, sasa kikubwa ni kwamba tuko powered by Tumaini Jipya Herbal Clinic ambayo inapatikana pale jijini Mbeya 88, mshikaji wangu, naizungumzia darajani pale kabla hujafika Uyole. Kutana na Dr. bingwa kabisa, namzungumzia Joshua Lawrence ambaye anapatikana pale kwa matibabu ya changamoto ya macho. Macho mshikaji wangu yana faida kubwa sana kwa mwanadamu. Kiini cha macho kina ni sensitive sana kwa vitu vingine ukiwa hauko navyo kama bad for the game. Sasa kama una changamoto ya macho, unatazama TV yako sasa hivi kama machozi yanakulenga, lakini pia vumbi, mtoto wa jicho inakuwa yanakusumbua kwa namna hiyo. Sasa suluhisho bana, kutana na Joshua Lawrence ambaye anapatikana pale 88.
Je, unakabiliwa na changamoto za macho? Ponya Eye Drop hutokomeza tatizo la mtoto wa jicho ndani ya wiki 2. Ni product inayoweza kumaliza tatizo la presha ya macho, glaucoma na matatizo mengine ya macho.
Bana, ni aje, ni vipi? As I told you kwamba leo bana niko na Mnyamwezi ambaye alifanya mambo yake makubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Tukaona kama KGTV bana, kwa nini asifike hapa sasa afu akafanya mambo yake makubwa, au sio? Namzungumzia ambaye mshikaji alipenetrate kwenye category mbalimbali, lakini pia kutazamwa zaidi kwenye television kubwa hapa nchini. So tukaona kwamba tupige naye story mambo makubwa, lakini this time kama hatuoni ile consistency. Unafahamu walikuwa crew hawa washikaji eh? Yes, walikuwa crew, anamzungumzia Isarito lakini pia John Kokolo. Yes, ni gang yake still bado ana gang ama vipi? Tunapiga naye mastori nao alafu inakuwa Kinyamwezi. Kwa nini Jogoo mwanangu?
Jogoo ni jina ambalo alinipa ndugu yangu Isarito. Kuna kazi tulifanya 2018 inaitwa Jeshi la Ukombozi. Ukiangalia ile kazi nilikuwa nimenyoa kakiduku fulani hivi. Sasa wakati tupo tunafanya setting na tunajiandaa mavazi nini, tukawa tunatafuta jina mimi la kunipa. Isarito alikuwa tayari alishapata jina. Sasa akaangalia, kila tukiangalia jina aliji. Sasa akaona sasa mbona kama umenyoa kakiduku kama kakijogoo fulani hivi au tukuite jogoo.
Kama jogoo hivi.
Basi akamfikishia director Ben Loyo, akaona jina zuri. Kwa hiyo nikaitwa Jogoo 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 Jogoo. So mpaka nimekuwa hapa. Kwa hiyo Jogoo lilianzia hapo kwenye kazi ya Jeshi la Ukombozi.
Okay. Okay. Na Domosi lenyewe?
Domosi ni muda kidogo.
Okay.
Mimi zamani nilikuwa naitwa Domo Peku kipindi tuko na ndugu zangu marehemu Kinyambe.
Okay.
Nilikuwa naitwa Domo Peku, nilikuwa nafanya comedy. Sasa baadaye nikaacha kufanya comedy. Kwa watu wakaniita Domo Peku, Domo Peku au Domo kwa kifupi. Kwa nikaona Domo Peku au Domo haiwezi kukaa kwa sababu sasa nafanya serious.
Yeah, sure.
Na mdogo wangu anaitwa Saidi Habibu Balo. Nikachukua jina la Saidi lile S I nikachukua nikaliunganisha na Domo ikawa Domosi. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo Domosi Jogoo.
Ah, okay.
Kwa hiyo Domosi imetokea kwenye Domo ile ambayo nilianzisha hiyo C kutoka kwa mdogo wangu Saidi.
Yeah, kwa mdogo wako.
Yeah.
Okay, uliamua kumbless mdogo wako jina ku create.
Yeah, sababu mdogo wangu tunapendana, ni mtu ndo ananifuata, tunashauri vitu vingi sana.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ndio inakaa, nikaona bora nichukue jina la mdogo wangu wa damu yangu kabisa.
Yeah, sure. Safi bana. Bana, safari yako ya Bongo Movie ulianzisha kwenye komedia. Sasa hivi unafanya series. Hii ilikuwaje ukaondoka kwenye komedia? Uliona bana huku bana tunajitafuta sana ama issue ilikuwaje?
Kwenye kujitafuta niseme tu hivyo. Unajua unapokuwa Mwenyezi Mungu akikubariki kipaji, pia unapozidi kwenda mbele, kusonga mbele, unajikuta kuna vitu pia vinabadilika au kuna watu unakutana nao nao wanakubadilisha.
Yeah, sure.
Yeah, kwa mimi kuna watu ambao nilikuwa nakutana nao, wakina John Kokolo, kina Isarito, akina Modo, ni watu ambao walikuwa wanafanya serious. Umeona? Kwa hiyo nikajikuta tu nabadilika. Nibadilika tu ambapo ilitokea, nikaacha comedy nikaingia kwenye serious.
Okay. Sio wao walikushawishi kwamba bana wewe huko unachelewa njoo huku.
No, ni mimi mwenyewe mtazamo wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda comedy. Yaani mimi nilikuwa naambia kitu kuhusu comedy. Yaani nilikuwa napenda sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda nikaona tu nyakati ziko sawa kwa upande wangu mimi wa comedy. So nilikuwa nafanya vizuri, sio kama nilikuwa nafanya vibaya, nilikuwa nafanya vizuri lakini niliangalia nyakati kwa kipindi kile comedy ikawa inashuka, lakini nikaona kwangu nikaona haitonipa maslahi.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ngoja nibadilike, ni change upepo mwingine, ndio maana nikahamia kwenye serious.
Okay. Safi bana. Bana, moja kati ya geng lenu, washikaji ambao mpo kwenye geng lenu hilo. Isarito, John Kokolo pamoja na wewe.
Sasa hivi mwaneno Isarito kama kajipata hivi. Bondi yenu sasa hivi na Isarito ikoje?
Iko vile vile inaendelea.
Okay.
Yeah.
Sio kuvimbiana sasa hivi.
Hamna kuvimbiana kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake. Yaani Isarito ana nafasi yake, mimi na nafasi yangu, John Kokolo ana nafasi yake, na kila mmoja anaendelea na mambo yake.
Okay.
Yeah, lakini sio kama zamani ile tulikuwa tuko pamoja mwanzo mwisho mpaka sasa, hapana. Kwa sababu kila saizi kama nilivyosema kila mtu ana maisha yake. Tunaweza hata mwezi au hata miaka tusionane.
Okay.
Hata tusionane hata miezi miwili kwa sababu kila mmoja ana kazi zake. Ndio mwingine yuko busy, mtu anashoot series na mimi nashoot huko, naye Kokolo anashoot huko. Kama ndugu tunawasiliana, tukikumbukana tunawasiliana hivyo, lakini sio kama vile mwanzo, yani tukafanya kazi kama vile mwanzo, hapana.
Okay.
Yeah.